Na mimi naanza na mtu wangu aliyemo mgodini niliyempa kazi ya kuniwakilisha hapo. Huyo mwenyewe ninavyozungumza hivi wamtafutie shughuli nyingine atoke huko, tutafute RMO mwingine. La pili, mgodi wenyewe huu, sisi Wizara ya Madini tuna sheria yetu. Lakini sheria yetu kifungu cha 107 kinasema hivi: jambo lolote linalohusiana na mazingira litasimamiwa na sheria ya mazingira. Ndio maana nikajua sina mamlaka ya kwenda kwenye mazingira. Nikamwomba mkurugenzi mtendaji wa NEMC na nikamwomba Waziri Jafo, akanipa mkurugenzi wake, tumekuja naye. Tunataka tujue sheria imefanyaje. Baba, naomba utende haki kwa jambo moja, watendee haki watu hao. Sheria inasemaje jambo likitokea hapo? Usipindishe. Hakuna koma, sema hakuna koma. Kama kuna kituo kikubwa, sheria isomwe kama ilivyo, na hiyo itakuwa ndiyo fundisho kwa migodi mingine. Masaa 4 yamepita, maji yanamwagika. Ndiyo, kuna watu wengine wanasema yametoka kwenye bwawa la Takasumu. Sawa, hayakutoka kwenye bwawa la Takasumu. Yametoka kwenye bwawa jingine ambalo linapokea maji yanayotoka kwenye miamba. Yana sumu ndiyo, sumu yenyewe ni asidi. Lakini kwa uzembe huu tungeweza kuua watu. Hivi niwaulize, wale watoto wote wangekuwa wamekufa leo, tungesimamaje hapa? Tuwaulize, haya maji yangekuwa na sumu concentrate high yakaingia kwenye mto Mara, tungekuwa tunasimamaje hapa? Ili liwe fundisho na kwa wengine. NEMC, tunaomba utupe mwongozo.